Karibu kwenye YouTube channel yetu. Channel hii tunazungumzia kuhusu maisha, mafanikio na maendeleo. Sasa unapokuwa unazungumzia hivi vitu, lazima uweze kujumuisha vitu kadha wa kadha ambavyo vinaendana ili tuweze kufika pamoja. Kama huja subscribe, subscribe, like, share and comment. Natengeneza video hizi kwa ajili yako uweze kujifunza. Leo nakuja kuzungumza kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa kwa mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu. Leo nakuja kuzungumza kitu cha muhimu sana. Bwana, mimi nakuja kukuambia kwamba kuna vitu ambavyo huwa tunafanya kwenye biashara, lakini kuna vingine ambavyo huwa hatufanyi kwenye biashara kulingana na mazingira ambayo tunafanyia biashara. Lakini ukifanya mambo haya 20 yataweza kukuza wateja na kuua biashara yako. Sasa kuna mawili. Ili biashara yako iweze kukua na kuvutia wateja wengi, ni lazima uepuke tabia hizi zinaweza kufanya wateja waondoke na kutokurudi tena. Kwa ukifanya mambo haya 20 yataweza kufukuza wateja wako na kuua biashara yako. Haya ni mambo 20 ambayo yanaweza kufukuza wateja wako, lakini pia na biashara yako kuweza kufa. Jambo la kwanza ni kukosa change kila siku. Yaani wateja wanachukizwa na usumbufu wa kusubiri change. Kukosa change kunaweza ukafanya wapoteze muda na waondoke kwa mshindani wako. Sababu unafanya biashara unajua mshindani wako ni yupi, lakini pia mteja anaona kama vile unamsumbua, yani usumbufu. Kila anapokuja kuhudumiwa kwako, wewe unamwambia sina change. Change ambaye anatakiwa aitafute ni wewe na sio mteja unayemhudumia. Inatakiwa unapokuwa unahudumia wewe uwe na change kwa hela yoyote ile ambayo itakuja, uweze kumpatia change kulingana na kitu ambacho amekinunua. Kitu cha pili ambacho kinaweza ikaua biashara yako ni kuwa busy na simu wakati upo na mteja. Acha kuchati au kuongea na simu wakati wa kuhudumia mteja. Wateja wanataka umakini na wanataka kuhudumiwa kwa haraka, na wateja ni watu ambao wanataka kuheshimiwa. Kuna sehemu zingine unakuta wanakwambia karibu tena, sehemu zingine wanakwambia mteja kwetu ni mfalme. Sasa utamaanisha vipi mteja kwetu ni mfalme wakati unamhudumia huku unaendelea na mawasiliano mengine? Kwa hiyo acha kuwasiliana kabisa au kuchati unapokuwa unamhudumia mteja. Ukifanya hivyo utahatarisha biashara yako kuweza kuipoteza na pia na kuweza, yani mteja yule hawezi akarudi tena. Kitu cha tatu ambacho kitaweza kuharibia biashara yako na kuweza kufukuza wateja, kukaa mbali na biashara yako. Iko hivi, mtu anafungua biashara, labda anafungua biashara upande fulani wa, labda upande wa kulia wa barabara, lakini pia anaenda kukaa upande wa kushoto, anakaa kwa jirani. Kwa acha kukaa mbali na duka lako, Unaanza kuchungulia wateja. Yaani ni wewe unafungua labda duka sehemu fulani, unaenda kukaa mtaa wa pili, mteja akija unaanza kumchungulia, yani kumhudumia mpaka uitwe na jirani au mpaka yeye mwenyewe akuite. Hakikisha upo karibu na biashara yako ili kuwahudumia vyema. Umeona? Kisha uko biashara, uko karibu na biashara yako ili uweze kuwahudumia vyema. Kitu cha nne ambacho kitaweza kufanya wewe biashara yako iweze kufa na uweze kupunguza wateja ni huduma mbaya kwa wateja. Mfano, wafanyakazi wasiokuwa na lugha nzuri au wasio na ustaarabu hufanya wateja wakate tamaa. Mteja akihisi yani hapewi msaada, haheshimiwi, hapewi msaada wa kutosha, anaweza kutafuta huduma kwingine. Yani tuseme kwamba huna ile closing skill ya kuongea na mteja wako, yani hauna ile lugha nzuri, unakuwa na lugha chafu kwa mteja, unamhudumia unavyotaka wewe, mteja hato rudi kwako na anaweza kawashawishi hata wengine wasije kwako. Kwa hiyo jaribu kuwa na huduma nzuri. Namba 5 ni bidhaa zisizo na ubora.
Bidhaa zisizo na ubora. Wateja wanapenda bidhaa zinazodumu na zinazokidhi matarajio. Bidhaa ambazo ni duni huwakatisha tamaa na wanaamua kutokurudi. Kwa mfano, umemuuzia kitu, kile kitu alitegemea kitumie katika maana fulani, lakini ile maana haikuweza kukamilika. Mfano, umemuuzia bidhaa ambayo sio bora kabisa kulingana na matarajio yake alivyotarajia au kulingana na wanavyoisifia kiwandani, kumbe ile bidhaa ilisha expire, wewe unamuuzia. Ni dhahiri kwamba yule mteja hataweza kurudi tena kwako, lakini pia biashara yako itakuwa inashuka thamani, sababu biashara yako itapanda thamani endapo utakuwa unaongeza wateja. Sasa kama watakuwa wanapungua wateja, ni kwamba biashara yako itakufa na itaweza kupotea. Kitu cha sita ni kukosa usafi na utaratibu. Katika biashara yote ile, hakikisha wewe ni msafi, hakikisha una utaratibu. Mazingira machafu yaliyokosa mpangilio yanawakatisha sana, yanawakatisha tamaa wateja sana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa usafi ni sehemu ya huduma bora kwa mteja. Anakuwa anajua kwamba nikienda kwa fulani hakuna longolongo, nikienda kwa fulani yani inahudumiwa katika mazingira ambayo ni yakinifu, katika ni mazingira ambayo ni masafi. Lakini anapokuwa anajua kwa fulani pachafu, hata kama kuna huduma, ni bora huduma akaipatia sehemu kwingine kwa mshindani wako. Kwa hiyo jitahidi sana uwe msafi, lakini pia uwe na mpangilio mzuri katika biashara yako. Namba 7 ni kutosikiliza mahitaji ya mteja. Usipojali maoni au malalamiko ya mteja na mapendekezo ya mteja, yani wanahisi kama huwathamini. Sikiliza malalamiko yao, yafanyie kazi kwa haraka. Unajua, kwa mfano, chukulie biashara ya labda tuseme biashara ya wakala. Biashara ambayo ina malalamiko mengi sana. Kwa mfano, unaweza ukamnunulia mtu kifurushi, ile SMS ikakawia kurudi. Kuna baadhi ya mitandao unakuta inakawia kurudi kwamba umepokea dakika fulani, si nini, umemnunulia kifurushi. Sasa anapokuwa analalamika, bana mimi hivi na hivi na hivi, jaribu kumuelimisha kwamba utaratibu ukoje, lakini pia wana mfumo gani mtandao huu mtandao uko tofauti. Ajaribu basi kuelewa, mpe hata elimu. Lakini pia kama ni changamoto ambayo unaweza ukaitatua, unaitatua kwa kumweka yeye wazi ajue, sio malalamiko yao na yani huyajali, lakini pia huwezi kuwapatia msaada, huwathamini. Na kwa nini usithamini mteja ambaye anakuungisha kila siku? Usipomthamini ni dhahiri kwamba utaweza kuanguka. Kitu cha 8 ambacho kinaweza kusababisha wateja wako wakapotea na biashara ikaweza kufa ni kuwa na wafanyakazi wasio na uelewa wa bidhaa. Wateja sifa yao kwanza ni yani wanapenda kuhudumiwa na mtu anayejua anachokiuza. Toa mafunzo mara kwa mara kama unatumia wateja nani wahudumu ambao tofauti na wewe unauza bidhaa zako. Yani mfano unaweza kuanzisha duka lakini sio unayehudumia, unaajiri watu. Wape mafunzo kulingana na biashara yako unavyoiendesha kuhusu faida, hasara, lakini pia na wape mafunzo kuhusu bidhaa zinazouzwa pale, ili waweze kujua kwamba biashara hii inaenda hivi, ili wawe karibu na wateja. Kutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa wafanyakazi wako. Kitu cha 9 ambacho kitaweza kusababisha biashara yako kuweza kufa na biashara yako kuweza kuanguka ni kutoendana na teknolojia. Sasa hivi tunajua tuko kwenye dunia ya teknolojia. Kwa hiyo ukikosa njia za kisasa za malipo kama vile M-Pesa, Tigo Pesa, lipa kwa simu, huwafanya wateja wachoke. Wateja wanapenda urahisi wa malipo na huduma. Kwa mfano, kwa sehemu zilizoendelea, kwa mfano kama hii miji hizi tunaziita cities, kwa mfano kama miji iliyoendelea, unakuta kuna mwingiliano wa watu mbalimbali. Mtu mwingine anaweza akachukua bidhaa za hela kadhaa na kwambia nataka nilipe. Sasa kama hujui utajua huyu mbona kama anajifanya wakishiwa. No, tuko tayari kwenye dunia ya teknolojia. Kwa hakikisha unaendana na teknolojia. Kama hizi lipa namba ni vitu ambavyo unaweza ukawa navyo katika biashara yako ili kuweza kurahisisha malipo. Kitu cha 10 ambacho kinaweza kusababisha wewe uweze Kurudisha biashara yako nyuma na kuweza kupunguza wateja ni kutokuwa na stock ya kutosha. Mara kwa mara, yani kukosa bidhaa muhimu huwakatisha tamaa wateja. Hakikisha bidhaa zako zinatafutwa zaidi na zinapatikana kila wakati. Mfano, kuna mmoja ulimhudumia vizuri, anaweza karudi akaja na rafiki zake katika kupata huduma uliyompatia. Sasa anapotaka bidhaa aliyoipata pale kwako, mara ya kwanza unamhudumia akaikosa, mara ya pili inakuwa ni shida. Yaani inakuwa ni shida. Kwa hakikisha una bidhaa ambazo ni za kutosha katika mazingira ambayo unafanyia biashara ili uweze kuendana na soko, ili pia biashara yako iweze kukua, lakini pia wateja wazidi kuongezeka. Kitu cha 11 ambacho kitakusababisha wewe uweze kupunguza wateja, lakini pia uweze kusababisha biashara yako iweze kufa ni kutojali muda wa mteja. Huduma zinazocheleweshwa kwa kila siku zinamfanya mteja kuwasubiri kwa muda mrefu. Wateja wanapenda huduma za haraka na zinazotolewa kwa wakati. Yaani wewe unamhudumia mteja lakini inakuchukua muda mrefu kuweza kumsaidia yule mteja. Sasa usichukulie kwamba mteja unamsaidia, mteja mchukulie kwamba unamhudumia, unamfaa, yani mteja ni mfalme, yani mteja mfae katika kile kitu ambacho amekwambia mhudumie. Yani usifanye kama vile unamsaidia, no, sababu yeye ana hela amekuja kuhudumiwa kwako. Kwa hiyo fanya kama vile ilivyo kulingana na taratibu zako na mpangilio wako wa biashara. Kwa hiyo cha msingi jali muda. Kuna mteja mwingine unakuta yuko anawahi kazini, lakini pia kumbuka wewe uko kazini na yeye anawahi kazini, kwa hiyo na yeye jali muda wake. Lakini pia lazima mheshimu kwa sababu anakuingizia chochote. Kila bidhaa unayoiuza inakuwa na commission, inakuwa na percentage fulani ambayo kwako itakuwa kama return. Kwa hiyo heshimu muda wake. Kitu cha 12 ni kutotoa dili au promotion za kuvutia. Wateja hupenda offer, punguzo na bonus za kuvutia. Yaani ukikosa offer mara kwa mara, yani kutawafanya yani waende kwa washindani wako ambao wanaweza kawa wanatoa offer, lakini pia wanaweza kawa wanatoa punguzo. Mteja unaweza kumhudumia kwa kumpa promotion, lakini pia unaweza kumhudumia kwa kumpa punguzo. Yote ni katika kumvutia ili kuweza kumleta kati, yani kuweza kumhamasisha hata siku nyingine asiwaze kwenda kununua sehemu nyingine, awaze tu kwako. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba ni namna gani mteja inatakiwa uwe naye makini, kwa sababu promotion na upande wa punguzo ni vitu ambavyo vinavutia sana wateja kwa asilimia kubwa sana. Kitu cha 13 ambacho kinaweza kikasababisha wateja wakakukimbia, lakini pia biashara yako ikafa, kutokuwa na mawasiliano mazuri. Kukosa taarifa za wazi kuhusu bidhaa zako, bei, ofa, mabadiliko ya huduma, unaweza ukatisha tamaa wateja wako. Na kizuri unaweza ukaweka mawasiliano, unaweza ukawa wazi kwa njia ya matangazo, mabango na mitandao ya kijamii. Kwa mfano, unapokuwa unafanya biashara, lazima biashara unayoifanya na bidhaa unayoiuza, hakikisha bei iko wazi, hakikisha ofa iko wazi, hakikisha mabadiliko yako wazi. Kama unafanya biashara zinazoendana na mitandao sawa, lakini pia kama unafanya biashara ambazo zinahusiana na mawasiliano sawa, lakini pia unafanya biashara ambazo zinahusiana na physical sawa, hakikisha bei inakuwa wazi. Sio yani unakuwa hauna uhakika na bei. Unapokuwa hauna uhakika na bei, hata kama bei ni ile ile ambayo unahitaji, lakini hauna uhakika nayo, mteja ataweza kukimbia kwa sababu hawezi akakuamini, atahisi unamuibia. Kwa kuwa na taarifa nzuri za bei zako kuhusu bidhaa. Lakini kitu cha 14 ambacho kinaweza kukuleta matatani na kukwamisha katika biashara yako ni bei zisizoeleweka au zisizo na thamani. Unakuta bei za juu bila kuonyesha thamani halisi. Wanapata sana wateja, yani wanapata sana wateja shida kuweza kutambua we ni tapeli, ni mwizi au ni mfanyabiashara. Kwa kiuhalisia hawapendi kuhisi wanalipia zaidi wanavyostahili. Uza kitu kulingana na thamani yake. Yaani usitake kupata faida ya haraka, yani kwa kitu ambacho Ni hakina thamani kulingana na jinsi unavyokiuza. Kwa kwenye biashara jali sana mzunguko na sio ujanja ujanja. Kitu cha 15 ni kukaa mbali na biashara yako. Yaani unapofungua biashara hakikisha upo karibu na biashara yako, acha ukaa mbali na duka lako. Unaweza yaani unakaa mbali unaanza kuchungulia wateja. Kwa hakikisha upo karibu na biashara yako ili kuwahudumia vyema. Kitu cha 16 ambacho kinaweza kikakukwamisha na usikifanye ni kufungua na kufunga biashara kwa muda usioeleweka. Mara unakuja saa 1 unafungua, saa 2 unafunga, saa 6 unafungua, saa 5, saa 7 unafunga. Kwa unakuwa huna muda wa kueleweka. Kwa wateja wanapenda maduka yenye ratiba inayoeleweka. Tangaza muda wa kufungua na muda wa kufunga biashara yako ili wateja wasikose huduma zako. Kitu cha 17 ni ubaguzi wa wateja. Huduma unazigawa kikanda. Huduma unahudumia wateja kwa kidini. Kwa hudumia kila mteja kwa usawa bila kujali mwonekano wake, udini, ukabila au anachomiliki au yeye ni mtu gani katika jamii. Kwa huduma kwa sasa inatakiwa uzitoe katika usawa, itakusaidia sana. Kitu cha 18 ni kauli mbaya kwa wateja. Kauli mbaya kwa wateja. Usitumie matusi, maneno ya dharau kwa wateja. Hiyo inakuwa ni mbaya sana. Kuwa mvumilivu, jibu maswali yao kwa heshima na wepesi kulingana na wanavyokuuliza, lakini pia kulinda heshima ya bidhaa zako na brand yako. Kwa hiyo usitumie kauli mbaya. Kitu cha 19 ambacho kinaweza kikaharibu biashara yako na kuweza kuiua ni kujaza marafiki kwenye biashara yako. Epuka kufanya biashara yako kuwa sehemu ya vikao vya marafiki. Wateja wanaopenda usiri na mazingira tulivu ya kufanya manunuzi. Epuka sana, wale watu ni wabaya. Unaleta urafiki kwenye biashara. Does not make sense. Yani sio kitu ambacho ni kizuri, ni kitu kibaya sana, kwa sababu itafikia muda wewe utatumia urafiki huo kuweza kuwajali, lakini pia wanaweza na wao wakatumia urafiki huo kuweza kukuangusha wewe ukizani wanakuchekea, kumbe huku wanakupuliza, wanakung'ata. Kitu cha 20 ambacho kinaweza kikaangusha biashara yako, lakini pia inaweza ikapoteza wateja wako, kukosa uaminifu. Hiki ni kitu cha msingi sana. Uaminifu ni msingi wa mafanikio ya biashara na ni msingi wa mafanikio ya kitu chochote kile. So toa taarifa sahihi, usidanganye kuhusu bidhaa zako, huduma zako, bei zako. Jifunze namna ya kuhudumia na namna ya kuwa na uaminifu. Mbali na hayo, hizi zilikuwa ni vitu ambavyo yani ukivifanya mambo yatakuwa mabaya, lakini pia hivi ni vitu ambavyo ukivifanya utaweza kufukuza wateja, lakini pia hivi ni vitu ukivifanya utaweza kuua biashara yako. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuwa makini